Yes, mtazamaji wa VOT Media, asante sana kwa kuwa sisi. Tuko moja kwa moja kutoka Dampo, jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara, jiji la Mwanza, na tuko hapa kuzungumza na wadau wa michezo kubwa zaidi, ni kuhusiana na ishu kubwa pia ya ufungaji bora kwenye ligi kuu ya NBC. Kuna nyota Stephane Aziz Ki na goli zake 15, lakini pia Feisal Salum Feitoto ana goli 15 kutoka Azam. Stephane Aziz Ki kutoka kwa wananchi Young Africans. Aziz Ki ana assist 8, assist 7 kwa Feisal Salum Feitoto. Natamani kusikia mtaa unasemaje, unatamani nini hasa kuelekea katika kumalizika kwa ligi, wanatamani nani apate nafasi ya kuibuka mfungaji bora wa michuano ya ligi kuu ya NBC. Nyuma ya kamera ni Allen Sniper, mimi naitwa Nahodha Mstaarabu pana Kodimba Jacob Mlai mdogo mdogo. Nitapiga story na wadau hapa kusikia wao wanasema nini kuhusiana na ishu kubwa ya ligi yetu na maendeleo pia mengine kadha kadhalika. Shughuli zinaendelea pia hapa. Tupige story na ndugu yetu. Mimi naitwa Jacob, naitwa nani?
Naitwa Robert.
Naitwa Robert.
Ndio.
Hivi shabiki wa Simba au Yanga wewe?
Shabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba. Bana, Simba sasa hivi hali yake ni mbaya sasa hivi wanasema huko.
Hamna.
Wewe unaonaje hali ya Simba?
Iko safi tu bwana.
Msimu umeisha hivyo, hamna kombe la ligi.
Ndio hivyo.
Bana, kuna vita inaendelea hivi sasa. Feisal Salum Feitoto ana goli 15, Stephane Aziz Ki ana goli 15. Wewe mwenyewe kwa mapenzi yako unatamani nani aibuke mfungaji bora na kwa nini?
Yaani hebu rudia tena.
Ligi inakwenda mwisho. Feisal Salum Feitoto wa Azam ana goli 15. Azizi Stefan Ki ana magoli 15. Wewe kama wewe kwa mapenzi yako unaona nani akiwa mfungaji bora wa hii ligi yetu utafurahi zaidi na kwa nini?
Ah.
Ha?
Aziz Ki tu.
Aziz Ki mfungaji bora. Wewe si shabiki wa Simba lakini?
Shabiki wa Simba.
Si kwamba watani watazungumza sana akiwa mfungaji bora?
Hamna. Iwe tu hivyo.
Iwe tu hivyo, Stephane Aziz Ki. Bwana, kila laheri.
Hamna noma.
Mechi yenu leo na Azam vipi? Comment yako ni ipi?
Tunagonga mtu.
Eh?
Tunagonga mtu.
Hawatishi Azam wa?
Hawatishi kidogo, hata kidogo.
Amemfunga mtani Young Africans.
Tutamgonga tu. Mapema.
Bwana, kila laheri ndugu yangu.
Hamna noma.
Huyu anasema bana ni shabiki wa kikosi cha Simba lakini anatamani Stephane Aziz Ki ndo awe top scorer kwenye ile michuano ya ligi kuu ya NBC. Tuko na ndugu yetu hapa anajieleza bila shaka. Jezi yake ni jezi ya Yanga. Ndugu yangu vipi?
Safi bwana.
Mimi naitwa Jacob, unaitwa nani?
Mimi naitwa Joseph.
Bwana Joseph ni shabiki wa Yanga. Bado kidogo tumchukue ubingwa, mechi kama mbili tu hivi. Unajisikiaje?
Bana, mimi najisikia faraja sana. Kikosi kiko vizuri, ubingwa ulikuwa tunastahili. Hatukuwa na mpinzani. Ulishaambiwa Simba kuchukua kombe inatakiwa tuache kwanza. Yeye alisema amechukua mara 4 mfululizo, si atuache sana. Ikiwezekana hata mara 6 mfululizo. Tunachukua sisi Yanga.
Bana, kuna vita ya mfungaji bora. Feisal Salum Feitoto nyota wenu wa zamani yuko Azam pale na goli zake 15. Stephane Aziz Ki yuko Yanga hapo na goli zake 15. Wewe unaona nani ana nafasi kubwa ya kuibuka mfungaji bora wa msimu huu?
Bana, nafasi ya ufungaji bora mimi nafikiri iko kwa Stephane Aziz Ki, sababu hata ukiangalia kiuwezo Stephane Aziz Ki yuko juu, isipokuwa tu sio mzao hapa. Ila wanasema wadau kwamba apewe nafasi mzawa, si kweli. Nafasi apewe anayejua Stephane Aziz Ki. Kusema kwamba wambebe kwa sababu ni mzao, hiyo ni kitu ambacho ni kigumu. Anayecheza vizuri ndo anastahili kupewa. Kwa hiyo mimi nafikiri Stephane Aziz Ki anastahili kufunga mabao mengi kuliko Faisali. Na game zilizobaki hizo mimi nafikiri atamaliza vizuri. Kwanza yule Faisali alitoka kwa kutudhihaki sana pale Yanga. Yule dogo yeye acha apambane na maisha yake. Kuna cha uzawa, anacheza vizuri ndo apewe.
Kwa kinachokuumiza ni ile kuondoka akisema kwamba bana wao alimpa ugali sukari na vitu vingine kama hivyo.
Yaani kuna maisha baada ya haya. Kama endapo angetoka kwa amani ingekuwa vizuri sana, lakini sio leo kutoka na anza kuipondea klabu kwamba alilishwa ugali na sukari, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni mchezaji gani ulio kusikia anakula ugali na sukari kama sio kuidhalilisha klabu? Anashindwa kutambua kwamba kuna maisha baada ya haya. Kuna leo ameenda kule, inaweza akafeli akahitaji tena kuja Yanga, atakujaje na ameshaidhihaki timu kama hiyo. Kwa hiyo dogo alikuwa Stephane Aziz Ki, yaani mimi na imani kabisa hiyo ndio top scorer wa msimu huu hapa.
Kwa hiyo wewe unaenda na Stephane Aziz Ki top scorer. Bana, mtani anacheza leo jioni leo saa 12 hivi na robo. Anazima hapo dhidi ya Azam FC. Hii mechi unaionaje kwa mtani? Mtani atamaliza nafasi ya pili kweli?
Bana, mimi naweza kusema tu mimi kama shabiki wa Yanga, hii vita tumewachia wao wamalizane, sababu hii vita ituhusu. Hii vita tumewacha wao wamalizane, sababu sisi Kama inavyofahamika, nafasi ya kwanza tunachukua sisi, nafasi ya pili na ya tatu wauane wao.
Wagombania nafasi ya pili na tatu.
Sisi watazamaji hatutaki kuingilia, wao wamalizane.
Bwana, kila la heri ndugu yangu.
Nashukuru sana kaka.
Huyo shabiki wa Yanga, shabiki wa kikosi cha wananchi Young Africans. Umemsikia akizungumza hapo pia na anaamini ya kwamba anaweza wakafanya jambo. Bana, tuko dampo hapa. Tunaendelea kuzungumza na mashabiki kuhusiana na masuala mengi pia ambayo yanaendelea. Huyu ni shabiki wa Simba na jezi yake. Ndugu yangu vipi?
Shwari, mambo vipi?
Safi kabisa, unaitwa nani?
Naitwa Jafari Asmani.
Jafari Asman. Bana, unapata wapi ujasiri wa kuvaa jezi ya Simba wakati kama mashabiki wameshakata tamaa na Simba yao?
Mimi siwezi nikakata tamaa. Kwa sababu timu hakuna leo nilizidi kuipenda, niipenda mimi kama mimi.
Hujaandikiwa barua kuipenda Simba, hujaalikwa.
Mimi sijaalikwa, niipenda kutoka moyoni.
Ni mapenzi tu haya.
Ni mapenzi tu ya kwangu.
Bana, mimi na swali langu moja hapa.
Ndio.
Ligi inaenda mwisho.
Ndio.
Inafahamika Yanga ana nafasi kubwa ya ubingwa, Simba na Azam wanatafuta nafasi ya pili.
Ndio.
Kuna taarifa kubwa hapa ya mfungaji bora. Feisal Salum Feitoto ana goli 5 Azam, goli 15 pale Azam. Sawa na Stephane Aziz Ki goli 15 pale Yanga. Wewe kama una Simba utajisikia furaha kiasi gani? Ama utajisikia furaha mmoja kati ya hawa yupi akichukua kiatu cha mfungaji bora na kwa nini?
Mimi kulingana na nini na ushabiki wangu nilivyo, mimi hata akichukua Fei sawa tu.
Akichukua Aziz Ki
Akichukua Aziz Ki hamna.
maneno yatakuwa mengi.
Achukue Fei tu. Kwa sababu maneno atakuwa mengi.
Mechi
Mjini hapawezi pakakalika.
mjini patakuwa pazito.
Itakuwa pazito.
Bana Shehe, mechi ya leo ya Azam na nyie unaionaje kama shabiki wa Simba?
Mimi kama mshabiki wa Simba kwa mechi ya leo lazima tushinde. Ushindi lazima uwe kwetu.
Nashinda ngapi?
Hata zikiwa mbili sawa.
Bana, kila la heri ndugu yangu.
Inshallah, inshallah.
Bana Shehe anasema yeye ni shabiki wa kikosi cha Simba, Fei achukue ufungaji bora. Ndugu yangu vipi?
Shwari.
Kama kawa.
Kama kawa mwanangu.
Unaitwa nani?
Ndio Emmanuel Wansaru.
Hivi shabiki wa Madrid?
Yeah.
Uliona shughuli ya jana lakini?
Shughuli ya jana niliona. Mpaka ishe ndo ishe.
Shabiki wa Simba Yanga wewe.
Shabiki wa Simba.
Kwako imeshaisha kuhusiana na ubingwa au mpaka ishe?
Kikweli swala la ubingwa lishaisha. Ni kukamilisha ratiba tu kwa sababu mechi zipo, mechi zilizopo mako huwezi ukaishia hapa. Kwa lazima ukamilishe mechi zilizopo afu ndo ligi ishe.
Bana, wafungaji wanaoongoza kwa magoli Faisal wa Azam na goli 15, huyo Feitoto huyo.
Yeah.
Lakini pale Yanga Aziz Ki ana goli 15.
15.
Nani akichukua kiatu cha mfungaji bora utaenjoy, utafurahi zaidi?
Nafikiri mimi ni Mtanzania. Akichukua Faisali kikwenda fly zaidi.
Umetumia kigezo cha uzalendo tu au kwa sababu Faisal hayuko Yanga?
Nimetumia uzalendo, lakini pia tukija kwenye ufungaji halisi, naona Faisali atakuwa na wakati mzuri wa kufunga.
Yeah.
Kwa sababu Faisali mechi nyingi wanazozipata, yani naona kama vile ni advantage nyingi ya kufunga. Unajua Faisali hana pressure.
Yeah.
Ila nikija kwa Aziz Ki ana pressure kwa sababu gani? Pia Yanga wenyewe sasa hivi wanatengeneza mazingira ya kwamba Aziz Ki aweze kufunga. Kwa hiyo ndio kitu kinachowagharimu. Ndio maana unajikuta Faisal akiwa anacheza hana pressure yoyote. Kuna mipira mingi anakutana nayo anafunga. Ila Aziz Ki kuna mpira kabisa kutengeneza kwamba hii lazima afunge. Kwa hiyo ndio maana kile kitu kinachompa pressure.
Yeah. Kwa hiyo bora top scorer wa Faisal.
Na mimi naona kabisa atakuwa Faisal top scorer.
Bora sasa sana.
Asante, nashukuru.
Ndugu yangu vipi mwana Simba?
Ase fresh kabisa.
Safi, mbona unajiamini na jezi yako ya Simba, timu yenyewe haieleweki?
Unajua unapokuwa na kikosi hata kama ni kibovu, timu yako ilikuwa vumilia nayo. Sawa. Alafu kuna wakati ni upepo unapita. Ila najua leo Azam wajipange.
Azam wanajipanga leo.
Azam wajipange.
Simba na wania nini kwenye ligi msimu huu?
Sitakwambia nini hapo, ila kikubwa Azam wajipange.
Au ni heshima ile? Simba nataka heshima.
Lazima tukae nafasi ya pili pale tukashiriki klabu bingwa kama kawaida yetu, sio shirikisho. Lazima tushiriki klabu bingwa, sio shirikisho.
Bana, kuna vita ya ufungaji bora. Feitoto kutoka Azam ana goli 15. Aziz Ki ana goli 15. Kwa Simba mwenye goli nyingi alishaondokaga Jean Baleke ana goli sijui 9 yule mpaka hivi sasa. Hawa wawili hawa Aziz Ki na Faisal, nani ambaye akichukua kiatu cha ufungaji bora utajisikia amani?
Pale naona asilimia kubwa kijana wetu Faisali.
Ha?
Faisali.
Kwa nini Fei sio Stefan?
Kwanza Faisali inabidi tumsupport kama Tanzania, yani mzawa. Unajua mzawa anapochukua kiatu Ni heshima kubwa kwa Tanzania, sio wanaokuja. Tumezoea kuwaona kina Boko na wengine, lakini Faisali kwanza achukue kiatu, heshima kwa Tanzania, au wengine wageni watafuata.
Umetumia uzalendo peke yake ama ni kwa sababu wewe ni shabiki wa Simba hutaki mtani akuletee maneno mengi mtani?
Hapana, hapa natumia uzalendo. Unajua mtani ni mtani na uzalendo ni uzalendo. Kwa hiyo natumia uzalendo kwanza. Hata kama ni mtani. Sawa? Lakini uzalendo ndio unatakiwa.
Hebu wape comment ama wape neno moja mashabiki wa Yanga kuelekea msimu unaokuja.
Yanga sasa kweli sina mengi sana kwa upande wa Yanga. Ila nawapongeza, timu yao imekuwa imara kila idara, kila mahali. Tutakutana msimu ujao. Kwa sasa hivi tu nawapongeza tu, sina maneno mengi kwa upande wao.
Bana, kila la heri kwenye mechi yenu.
Asante.
Bana, huyu ni shabiki wa Simba, umemsikia hapa akizungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, akiwapa tahadhari kubwa sana Azam FC kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hivi leo, si ndivyo eh? Ametoa tahadhari kubwa sana. Bana, tuko mtaani hapa na tuko dampo tukizungumza na mashabiki, wadau kadha kadhalika. Huyu ni shabiki wa Simba. Mzee, vipi?
Shwari.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Unakuita nani?
Mimi naitwa Shete.
Bana, wewe shabiki wa Simba. Ligi inaelekea mwishoni. Leo mna mechi na Azam. Hii mechi unaitazamaje kama shabiki?
Ni kama shabiki wa Simba. Leo Azam anashinda. Kama shabiki wa Simba.
Yaani shabiki wa Simba afu Azam anashinda.
Anashinda. Sababu Azam wako vizuri.
Yaani Simba kama mnaogopa Azam hivi.
Tuogope. Ila Azam yuko vizuri.
Yaani uamini kabisa kwamba kikosi chako cha Simba kinaweza kushinda mchezo?
Sikiamini.
Kwa hiyo kama msimu umeshaumaliza.
Tumeshaumaliza. Kuna kitu kingine.
Kuna vita ya ufungaji bora. Feitoto ana goli 15 wa Azam. Aziz Ki ana goli 15 wa Yanga. Nani unaona nafasi kubwa ya kuwa mfungaji bora msimu huu?
Msimu huu ninampa Aziz Ki.
Aziz Ki Stefan. Washabiki wa Simba kweli, mbona kama wana Simba wenzako wanamkataa, wanamtaka Fei, wanasingizia uzalendo?
Hamna cha uzalendo, unaangalia tu mchezaji wake. Aziz Ki iko sawa.
Eh bana, asante sana.
Fresh.
Wewe unasema leo Simba anacheza na Azam. Lakini Azam watashinda. Na ni shabiki wa Simba kabisa. Umemsikia hapa pia akizungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, si ndivyo eh? Bana, mambo vipi ndugu yangu?
Salama, mambo vipi?
Ah, safi kabisa. Umenikumbusha mbali mno.
Wewe nani?
Hii jezi ulioivaa hii umenikumbusha mbali mno.
Okay, nashukuru.
Unaitwa nani?
Naitwa George Joseph, wengine wananiita Mavitu kwa sababu na mimi nimecheza mpira pia.
Mavitu.
Yeah, George Mavitu.
Yaani una mavitu vitu yani ya football.
Yaani niko vizuri kweli kweli. Huku Swahilini kote nadhani unapoongea na mimi wote wanajua kabisa naongea na nani.
Kitambo hiyo.
Ndio, mambo mengine.
Mchezaji gani wa zamani unamkumbuka sana ambaye kipindi hicho watoto wadogo hawezi kumkumbuka, alikuwa na balaa sana?
Wengine nimecheza nao pia. Kwa mfano kwa Simba labda niliwaona mimi nikiwa mdogo, Ramadhan Leni, nimemuona Malota Soma Boy Jagra, nimemuona Edward Chumila, nimewaona kwa macho yangu. Lakini kwa ligi ya Tanzania nimewaona wengi, wakina Fumo Felician, nilikuwa nawaangalia na kwenda kuangalia wakina Saidi Mwamba Kizota, wakina nani wote nimewaona ligi kuu. Sasa sijui Simba.
Wewe ni shabiki wa Simba Yanga? Bana, Simba msimu huu umekuwa sio msimu mzuri sana.
Yes.
Mnaelekea elekea mwishoni. Mna mechi na Azam leo. Hii ni mechi ya aina gani kwenu kama mashabiki?
Simba kwenye mechi kwa kweli mwaka huu Simba hawako vizuri. Hawako vizuri kwa sababu sio usajili tu, yani hawako vizuri kuanzia management mpaka huku kwa wachezaji pia. Unajua hata ukiwa baba, kama baba huko vizuri, familia haiwezi kuwa vizuri. Kwa hiyo maisha yameanzia kwa baba, hayako vizuri mpaka kwenye watoto wenyewe. Simba hawako vizuri, nadhani mwakani watajitahidi kutengeneza timu. Mimi mwenyewe sifurahii pia matokeo haya. Sifurahii sana matokeo haya ambayo yanatokea. Lakini ni msimu unakuja, kila kitu kinakuja kinatokea. Kuna wakati Yanga wako vizuri, Simba tuko vizuri.
Yeah, sure.
Mwaka huu ni wetu, mwaka jana ulikuwa wetu, hivyo mwaka unawezekana mwaka ujao ukawa wetu pia. Na mimi ninachojua kwa leo, mimi najua Azam sio timu ya kututisha sisi. Hata kama tuna shida, lakini Azam tunawafunga.
Mtawapiga tu.
Mimi nakwambia kama kuna mtu anabisha muite hapa tutoe tuweke hela yangu.
Utaweka mzigo kabisa.
Yaani niko vizuri kabisa kwa sababu naamini Azam wako vizuri, naamini timu ni nzuri sana.
Hii Simba ya Mgunda ni hatari.
Yaani inapofikia tu Simba na Azam ni jambo jingine. Yaani wana Simba wanabadilika. Ila ile Simba wachezaji wao pia wanabadilika.
Wanasema Azam akicheza na Simba bila Dube, wana Simba mnafurahia. Dube kama ndo amewaadhibu sana kipindi cha karibuni.
Dube na yeye alikuwa na sehemu yake. Kwa mfano Mayele alikuwa na sehemu yake Yanga, amepita. Lakini Simba sasa hivi na pia wachezaji wakubwa wako wanaumwa na utawaona wanacheza vijana. Kwa hiyo mpira uko hivyo, lakini najua ukubwa wa Simba uko pale pale. Hata kama ni mtoto atanyanyuliwa kwenda kucheza. Tofauti kabisa na mchezaji wa Azam.
Bana, kuna vita ya ufungaji bora. Faisal wa Azam ana goli 15. Aziz Ki naye ana goli 15. Wewe unamuona nani ana nafasi kubwa ya kuibuka mfungaji bora msimu huu?
Sio namuona, yani natamani tu Faisal achukue ufungaji bora. Ni kijana wangu, nimecheza naye, namfahamu na kwa uwezo wake, ingawa Aziz Ki yuko kwenye timu bora kwa sasa. Lakini mtu kama anachezea Azam halafu anashindana na mtu ambaye yuko Yanga, ujue huyo ni mchezaji mmoja hatari sana.
Anajua boli
kabisa. Yani ni mchezaji mzuri, siwezi kuweka maneno. Mchezaji yuko Azam anashindana na mchezaji yuko Yanga ambaye anaongoza ligi, anashindana naye kwenye ufungaji bora. Sio mtu wa mchezo mchezo. Sio mtu wa mchezo hata kidogo.
Bana, asante, kila laheri.
Nashukuru sana.
Naam, mtazamaji wa VOT Media kutoka Dampo, jiji la miamba, jiji la Sato na Sangara, umesikiliza wadau na mashabiki kadha kadhalika wakizungumza kuhusiana na kile ambacho kinazidi kusonga mbele zaidi. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Allen Sniper, director ni Mohamed bin Yusuf. Asante, endelea kuwa na sisi. Ciao.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.